Wa miaka 12, mwanafunzi ambaye alipaswa kuwa darasa la saba mwaka huu katika shule ya msingi Msewe eneo la Ubungo wilayani Kinondoni, ambaye alitoweka nyumbani kwao kwa zaidi ya mwezi mmoja akidaiwa kuwekwa kimada na mwalimu wake, amepatikana na kujiunga na familia yake. Ungana na mwanaharubini wetu kwa habari zaidi.
Hadubini inakurejesha nyuma takriban wiki 3 zilizopita. Hebu vuta kumbukumbu kidogo. Je, unakumbuka mkasa huu?
Nikalala. Nikaa nimepanga kesho yake asubuhi, sasa Jumapili hiyo tarehe 8 niende nikaripoti kituo cha polisi. Nimekaa mpaka saa 6 hajaonekana, ndio nikatoka nikaenda kituo cha polisi Sigala Buza huko. Nenda nikaripoti, wakanipa arabia, afu wakasema kwamba kama akirudi mwanao uje utujulishe. Kesho yake asubuhi sasa Jumatatu mimi ikabidi niende kazini. Nimeenda kazini, nimefanya kazi mpaka jioni kwenye saa 11. Na kawaida huwa naenda kupandia gari pale mawasiliano. Nimefika pale kituoni, yani pale nilipoenda kukaa na yeye nikamkuta kakaa pale pale. Tukawa tumekutana uso kwa uso. Akaanza kukimbia. Nikaa naomba watu wanisaidie kumkamata, hamna, hata wananiangalia tu hamna. Nikaa namkimbiza namkimbiza hamna, sijampata, kama ameniacha kakimbilia bondeni.
Bila shaka sasa tuko pamoja. Wahenga walisema ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Ni hadithi ya kusikitisha inayomhusu binti wa miaka 12, mwanafunzi aliyepaswa kuwa darasa la 7 mwaka huu katika shule ya msingi Msewe eneo la Ubungo wilayani Kinondoni, alipojikuta akirubuniwa na anayedaiwa kuwa ni mwalimu wake kwa ahadi kemkem na kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na mwalimu huyo yanayodaiwa kudumu kwa takriban mwaka mmoja. Katika kipindi chote hicho mwanafunzi huyo alilazimika kutoroka nyumbani kwao na kuishi kusikojulikana huku akiweka kando masomo. Miezi 3 ya masononeko ya wazazi wa binti huyu waliokuwa wakimtafuta bila mafanikio hatimaye imefikia kikomo baada ya binti huyo kupatikana. Bila shaka hii ni ishara nzuri ya uteguzi wa kitendawili kilichokuwa kikiisumbua jamii kuhusu ukweli wa kisa hicho. Kama kawaida yake, Hadubini daima haichoki kutafuta ukweli. Inakata mzizi wa fitina na kukutana ana kwa ana na binti huyo kupata majibu.
Siku ya kwanza yule mwalimu walimu wenzio wote walikuwa wameondoka na wanafunzi. Alipokuwa ameondoka, mimi nikamkuta kule ofisini, nilienda kutafuta kaunta langu la hisabati. Nikamkuta. Mimi nikamwambia, "Mwalimu, umeliona kaunta langu?" Akasema mimi sijaliona. Baada ya hapo akanitizama afu akacheka akasema, "Hivyo wewe kwa nini mkubwa?" Afu unasoma darasa la 6. Mimi nikamwambiaje? Mimi sio mkubwa, mimi mwili tu, nimezaliwa mwaka 2002. Akasema, "Hivyo unakula chips kuku?" Mimi nikamwambia mimi nakulaga. Akaninunulia chips kuku pale, nikaa, akaniambia twende sehemu. Mimi nilikuwa sijui naenda kufanya nini, nikaenda. Nilivyoenda akanibaka. Alivyonibaka baada hapo akaniambia usimwambie mtu yoyote wala mama yako wala wanafunzi wenzio wala hata mwalimu mwingine yoyote. Kusema nikamwambia nitakuua.
Lakini je, ni mbinu gani zaidi zinazodaiwa kutumika na mwalimu huyo kumrubuni mwanafunzi wake?
Kuna kipindi akaniambia sitaki wewe unaingia shule. Mimi nikamwambia kwa nini? Akasema mimi sitaki tu wewe unaingia darasani. Nikamwambia sasa mimi sasa wewe unataka nikae nyumbani? Akasema wewe ukitoka nyumbani mwambie mama yako mimi naenda shule. Ila ukitoka shule nenda pale kwenye mwembe kanisubiri, kuna mwembe mmoja hapo Golani. Basi mimi naenda pale namsubiri. Namsubiri mpaka saa ngapi? Saa 9, saa 10 ndo anatoka.
Hadubini ikaendelea kumdadisi zaidi na hadithi yake ikaendelea kutoa taswira halisi ya mkasa huo.
Alikuwa anachukua ya madaftari anaandika maswali anajibu mwenyewe afu anasahihisha. Mimi kazi yangu kwa nachukua tu yale madaftari. Nikirudi nyumbani mama analizika, najua nimeenda shule.
Kutoka hapa dira ya Hadubini inaelekea eneo la Mwananyamala, makao makuu ya asasi inayotetea haki za wanawake na watoto wa Jiki, ambayo baada ya kuguswa na tukio hili inaamua kubeba jukumu la kumsaidia binti huyu kisheria ambaye inasemekana tayari amekwisha futwa shule kutokana na mahudhurio hafifu.
Kulingana na taratibu zetu, kwa sababu sisi tunapofanya hizi kazi hatufanyi peke yetu, na ndio maana hivyo tunashirikiana sana na waandishi wa habari, ndio wakipata taarifa wanatupatia na sisi lile ambalo tunalipata tunawapatia. Kwa hiyo kwa kuwa nimepata hizi taarifa na nimemsikiliza vizuri huyu dada, nitashirikiana na wale wadau ambao huwa tunafanya kazi pamoja.
Ili tuweze kumsaidia huyu binti aweze kupata haki yake. Hiki ndio kitu ambacho tutakifanya. Kwa maana tunao wenzetu wa Wilaki, tunao wenzetu wa TAMWA, tunao Waligo, wote hawa tutawapa hichi tulichokipata, alafu wao ndio watakaotuongoza wa nini tukifanye.
Pia nikataka kusikia kauli ya mama wa binti huyu kuhusiana na hali hii.
Alivyorudi kwanza, alivyoniona akapiga magoti akaniomba msamaha huko analia, naomba mama nisamee, usinipige. Nikamwambia mimi siwezi kukupiga, mimi nishakusamee toka siku nyingi, wewe ni mwanangu, twende ndani. Tukawa tumeingia na naongea naye, kana namuuliza pale, akasema kwamba alikuwa kwa mwalimu, alikuwa nayo mwalimu sasa alikuwa amemweka guest. Nikamwambia sasa kwa guest ulikuwa unaishi huko? Akasema ndio nilikuwa naishi huko, kama ni chakula ananiletea, wakati mwingine chakula aniletei. Lakini baadaye ndio nikawa nimetoka nikawa nahangaika tu mtaani. Lakini leo ndo nimeamua nirudi nyumbani nije nikuombe msamaha mama yangu, nisamee nimekosa.
Ili kuthibitisha ukweli wa madai haya aliyokuwa akitueleza binti huyu kuhusu yaliyokuwa yakijiri kati yake na mwalimu wake, anaamua kutupeleka mpaka eneo la Buguruni zilipo nyumba za wageni ambazo anadai walikuwa wakizitumia na mwalimu wake kujipumzisha.
Tena kwa sababu sasa hivi tunatembea tu.
Hii ni sehemu mojawapo akinileta nyumba ya wageni ya kulala. Ushanielewa?
Sema tena unyooshe na mkono.
Hii ni mojawapo ya nyumba nyingine ya wageni ambapo mwalimu Tishawahi kunileta.
Nikataka kujua nini mipango ya baadaye ya kijana huyu ambaye alikuwa amalize elimu ya msingi mwaka huu baada ya kuharibiwa mipango yake na anayedaiwa kuwa ni mwalimu wake.
Shule naitaka ndio, ila sitaki kusoma pale pale Msewe, nataka nihame.
Hadubini Habari kwa Kina inaendelea kufuatilia mkasa huu. Je, mwalimu anayedaiwa kumrubuni mtoto huyu atapatikana kujibu tuhuma zinazomkabili? Na je, mtoto huyu atapata nafasi ya kuendelea na masomo?